Kutana na Arqam Isihaka, mwanafunzi wa darasa la sita katika shule hii mwenye umri wa miaka 11, ambaye kipaji chake kimebadilisha maisha ya familia yake baada ya kuibuka kinara katika mashindano ya sayansi na ubunifu kwa mwaka 2022 kwa wanafunzi wa shule za msingi. Katika mashindano hayo, mtoto huyu alionyesha ubunifu wa kutengeneza kengele ya umeme itakayosaidia wanafunzi wenye ulemavu wa kusikia na kuona.
Mashine niliyoenda nayo ni kengele ya umeme pamoja na kamusi. Kengele ya umeme, hii kengele inawalenga viziwi na vipofu. Hii mashine haikutengenezwa kwa uchoyo. Kiziwi huwa hasikii, lakini atakuwa anaona taa hiyo hapo ambayo inazunguka na kuwaka. Lakini kipofu haoni, lakini atasikia sauti. Nilianza hatua ya kwanza kwa kununua hili boksi la sabufa, lakini pia nikanunua na vifaa vingine mbalimbali kama nilivyosema, kuna mota, kuna gava la kengele, kuna transformer kama tunavyoona, kuna hii cable, kuna hii hapa heatsink, kuna transistor, na kuna diode resistor, na kuna transistor ndogo na capacitor.
Ni zipi sababu zilizompelekea abuni bunifu hizi?
Hii kengele inawasaidia watu wengi na nimeona kwamba inawezekana ikawa ni jambo la hatari, lakini kwa mfano ni moto unawaka kwenye nyumba, alafu ndani kuna kiziwi kakaa, hajaona ule moto, yeye anaweza akakaa na akapata madhara, kwa sababu ukiwa unamuita hawezi kukusikia. Lakini kwa kutumia kengele yetu hii anaweza akaona na akajua kwamba kuna hatari au anahitajika sehemu. Niliona kwamba kuna watu waliweza, na mimi nikaamua nijaribu.
Maajabu ya kengele hii si kwa wenye ulemavu pekee, pia inaweza kuwa msaada kwa wengine.
Tunaweza hapa tukachajisha simu, tunaweza tukawasha vyumba zaidi ya 10 vyote tukawashia taa kwa kutumia mashine yetu ambayo ni inverter.
Anaamini katika uthubutu.
Nilijaribu tu kwa sababu wanasemaga yani kujaribu panaweza kukakuletea mafanikio makubwa. Sisi hapo mwanzoni tulikuwa tunakaa nyumba ya kupanga. Lakini kwa kutumia ubunifu ile hela niliomba nijenge nyumba na pia wakaniruhusu. Nimejenga nyumba lakini bado haijamalizika.
Kando na ubunifu wa kengele ya umeme kumfanya kushika nafasi ya kwanza, lakini pia alinyakua nafasi ya pili katika mashindano haya kupitia bunifu ya kamusi ya umeme aliyoibuni ikilenga kuwasaidia wanafunzi hususani wa madarasa ya awali.
Hii ni dictionary ya kufundishia watoto ambayo inatumika kufundisha. Hii inatumika kufundisha na kuulizia maswali kwa kutumia hizi kalamu, ambazo hizi kalamu mbele kuna kifaa ambacho kinaitwa AV connector ambayo ni dume, na hii hapa ni AV connector jike. Kwa hiyo hii kalamu au kiulizia maswali kinaweza kikachomeka kwenye AV connector jike na kupata hasi na chanya ambayo ndio inaweza ikatuulizia maswali yetu. Kwa mfano tukiweka hapa kwenye mbu, huyu ni mbu, lakini una mwanao au mwanafunzi wako anahitaji kujua huyu mbu kwa Kiingereza. Ili kupata majibu tutaanza kubonyeza button zetu. Kwa hiyo tutaanza kubonyeza ili kupata jina la huyu mnyama. Inapolia hivi inamaanisha kwamba button tuliobonyeza ndio ina jina la huyu mnyama, huyu mdudu. Haiwezekani ukabonyeza kwenye button nyingine ikalia. Ndio maana huku tunabonyeza kwenye button nyingine hailii. Na hapa hii taa yetu, lakini hii taa ndani yake ina alarm ambayo ndo kama tunavyosikia inapolia hivi, hii taa ndo inatoa sauti na pia inatusaidia kwa mwanga.
Na pia hii mashine imetengenezwa kwa kufuata ile hamasa ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa yeye alikuwa anahangaikia sana Royal Tour. Kwa hiyo kwa kutumia mashine yetu tuna hamasa yani kumsapoti kwa kuweka wanyama. Hii pia inaweza ikakaa hotelini, kwa kuwa inapokaa hotelini anaweza akaja mtalii, lakini yeye yule mtalii anaweza asiwe anajua simba kwa Kiingereza, kwa Kiswahili anaitwaje. Yeye anajua anaitwa lion, lakini hawezi kujua kwa lugha yetu. Kwa hiyo hii mashine tutachomeka hapo kwenye simba, lakini huku tutaweka majina kwa Kiswahili. Tutaanza kubonyeza ili kupata jina la simba kwa Kiswahili. Kama tunavyosikia inalia hivyo, simba kwa Kiingereza anaitwa lion. Kwa hiyo batani yetu hii imeandikwa lion. Niliwaza kwa kuona kwamba watoto wanasumbuka na wanachukua muda sana kuelewa katika masomo yao. Kwa hiyo ndo maana nikatumia hii mashine kwa ajili ya kuwasaidia. Wazo lilikuja kwa sababu siku ya kwanza nilipoona watoto wanateseka, lakini nikawa nimefuatilia zaidi. Mara ya pili tena nikaja kuona hivyo hivyo. Mara ya tatu nikasema sasa ngoja niwaletee mtambo, kwa sababu huu mtambo unaweza ukawafikisha mbali na wakajifunza.
Ndoto yake ni kuwa mwanajeshi mhandisi na shauku yake ni kuona kipaji chake kinasaidia watoto wa Tanzania na mataifa mengine.
Huu ubunifu hauwezi ukaishia Tanzania. Na sio Watanzania tu ambao wananifahamu, ni hata nje ya Tanzania pia wananifahamu. Na inawezekana ubunifu ukatolewa hata nje ya Tanzania.
Kipaji chake kimewashangaza wengi na kimewafanya watoto wa shule hii kutamani kufanya bunifu zaidi.
Natamani kuwa kama yeye, na lazima naomba Mungu, yani sio lazima, naomba Mungu, natamani niwe kama yeye, sababu hata mbuyu ulianza kama mchicha. Ya, na yeye alianza kama mchicha, baadaye atakuwa mbuyu. Na sisi natamani tuwe kama mchicha, baadaye tuwe mbuyu.